Haleluya, asante Yesu. Sasa leo nataka niongee, naongea kitu kuhusu Upendo Nkone, mwimbaji wa nyimbo za Injili Upendo Nkone. Umeingia kwenye media hizo, kwenye social media, umeniongelea vibaya. Sasa katika yote uliyoyaongea, ambalo mimi nimetaka leo niliongee ni kuhusu mimi kukutishia maisha. Maana hayo mengine yote uliyoongea nimeona ni ujinga tu. Mimi siingiage humu kwenye social media kwa sababu tu mtu kaongea basi niingie. Nikiona kuna cha maana hapo naweza nikaongea. Sasa cha maana nilichokiona mimi katika ulioyaongea ni kuhusu mimi kukutishia maisha. Na hii kukutishia maisha nataka ukanielezee vizuri kwenye sheria. Ukanielezee vizuri nimekutishiaje maisha na uje na ushahidi mzuri. Msione sifa kuchafua wenzenu. Msione sifa kutumia hiyo midomo yenu kuongea watu vibaya. Msiharibie wengine heshima ili nyie muwepo. Hakuna mtu anaweza inuka kwa kumpiga mwenzie. Hakuna mtu anaweza kupanda kwa kumharibia mwenzie. Nkone, Upendo, katika watu siwawazi kwenye kichwa yangu hata kuwafikiria ni wewe. Na kuheshimu tu kama mama, na kuheshimu tu kama mtu mzima, na kuheshimu tu mimi, wewe umri wako na mimi ni tofauti sana. Sasa hebu tuheshimiane tu. Tuheshimiane kabisa. Nawaomba na kuomba utanieleza vizuri wapi nilikutishia. Sijaongea na wewe miaka karibia 9, hatujawahi ongea kukutana hivi tukaongea hata kwa simu. Sasa kama ulipanga uniangushe kwa maneno mabaya, unichafue, iwe mwanzo na mwisho. Narudia.
Martha Mwaipaja, naomba anisamehe popote ambapo nimemuumiza au nimefanya ambavyo hakupenda. Haikuwa lengo langu, lakini kwa hapa kumuomba, naomba msamaha, anisamehe. Na Mungu anapenda amani, tukae kwa amani. Ilipotokea mvutano, mimi nilikuwa nimeshasamehe, na ndio maana hata nilipoongea niliongea kama stories zilizopita.
Haleluya. Nawashukuru sana. Leo niko hapa niongee kitu. Kutokea mwaka juzi mpaka mwaka jana nimepitia mambo magumu. Nimepitia maneno magumu. Nimepitia hali ambayo Mungu tu amenisaidia. Ile hali bila Mungu hapana, sijui ningekuwaje, lakini namshukuru sana. Ila mwaka huu nikasema sasa angalau sasa naanza kuwa sawa, najisikia vizuri. Mwingine naye kaingia tena kuumiza moyo wangu. Jamani, msinitake mimi niongee. Mimi sipendi kuongelea watu, sipendi kusengenya watu, sipendi kutukana watu. Lakini pia katika yote nimehudumia watu wengi. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Katika uimbaji wangu najua kuna watu wamebarikiwa. Ila nimetaka tu nitumie nafasi kwa sababu ya ile hali nimekutana nayo. Mimi ni mtu tu. Sio kwamba vile nitatukanwa, vile nitaongelewa vibaya, vile nawakilishwa vibaya kwamba nafurahia, hapana. Moyo unauma. Kwa hiyo inakuwa inanitesa kidogo. Najikaza tu. Kwa hiyo ninachokiomba saa hii jamani, naomba nielewe kwa hii nitasema kwenye kuhusu kuimba kidogo na stop sasa hivi. Sijajua ni mwaka gani nitaimba tena, sijajua ni wakati gani nitarudi kuimba, lakini kwa sasa hivi kuhusu kuimba nina stop kwanza, nina stop nikae sawa. Kwa hiyo ni hayo tu nimetaka nijulishe wale wanaopenda huduma yangu. Kwa sasa Martha kuimba nina stop, siko sawa, niko vibaya, moyo unauma, nateseka. Waimbaji wenzangu, Mungu awabariki na